Nakuombeni ninyi madiwani, kila kikao chenu cha baraza la madiwani muwe na ajenda ya hoja za CAG. Kwa maana ya leo sasa mna hoja hai 7, na hicho kitabu sio cha kwenda kutupa nyumbani kufungia maandazi. Hicho kitabu kinatakiwa mwende muwe mnakisoma soma, ili siku unakuja kwenye kikao, kwenye ajenda za CAG unawauliza hivi, lakini nyinyi watu ilikuwaje mkashindwa kulipa 1 2 3 mpaka hoja? Ndio kazi yenu. Lakini msipouliza za zamani zilizofungwa ni sawa, shauri yenu, isipokuwa lazima muulizie hoja ambazo bado hazijafungwa. Tukirudi hapa mwakani inshallah, alafu tukute hoja bado hazijafungwa na nyinyi mpo, itakuwa ni nani kubwa. Nakuombeni sana, nendeni mkasimamie maendeleo ya wananchi wenu ili mwakani mrudi. Mimi nitafurahi sana kama nitakuwa kwenye kamati ya siasa ambayo inajadili madiwani wa Kilosa, alafu mimi niwaambie wenzangu niseme, jamani, mimi nikienda kule Kilosa nakuta madiwani wako hai sana, tuwarudishe, wanafanya kazi ya wananchi. Hilo ndio ombi langu, na kuombeni twendeni tukafanye kazi za wananchi na tukamuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ajenda yake ya maendeleo ya Watanzania wote, bila ubaguzi, bila dini, bila jinsia, bila kabila. Samia ni wa wote.
Niwaomba sana tushirikiane, tupewe majibu wakati wa ukaguzi, na hata kama ukaguzi umeshafanyika sasa ripoti imetoka, basi watupe ushirikiano wa kuzijibu, tuzifunge kabla hatujaingia kwenye hiki kikao.
Niwaambie ndugu zangu, mimi sitomwonea mtu, sababu mimi ndo discipline officer namba 1. Lakini baada ya kumwonea sitomwonea haya mtu wala mahali. Hiyo ndio tabia yangu. Kwangu mimi moja jumlisha na moja maana yake ni ngapi? Mbili. Sitosema tatu hata siku moja. Kwa hivyo wewe mwenyewe jitambue. Ukikosea kule tulipokuwa polisi tunasema ukiingia kwenye kingeleo changu, ile unapopita hivi. Unajua bunduki kule mbele kuna kidude kinacho kilengeo.
Kilengeo.
Ukiingia humo basi shauri yako. Tafadhali, tafadhali fanyeni kazi zenu bila ya ubabaishaji na kwa vizuri zaidi, ili na mimi msije mkanipata. Sababu nitasema ukweli tu, sitodanganya, na nitajitahidi kutenda yale ambayo mimi ninayopaswa kutenda. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu. Lakini la pili, kwa waheshimiwa wangu madiwani, mimi nawaomba tunaposimama, na ni haki yetu kusema Mheshimiwa Rais katuletea pesa kadha kadha kadha, yeye ashafanya kazi yake. Swala langu mimi, sisi kama madiwani tumejiengeza kiasi gani kuibua sasa yale ya kwetu ndani ya kata zetu? Mimi nafikiri tunayo hiyo wajibu wa sisi wenyewe kujiengeza, ili tunaposimama tuseme haya kafanya mama, haya na mimi nimefanya nini, nimeleta, nimeyafanya. Nitashangaa sana hata kama ya mgomba pia utashindwa. Hiyo nitashangaa. Nitashangaa sana kama hakuna hata wanawake 6, 10, 20, 50 uliopatiwa kazi pale kutokana na initiative zako wewe mwenyewe. Sisi wenyewe nachosema tunajiengeza kiasi gani ili kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais.